Kwa Rahel Mohando na tayari na mheshimiwa ndani ya studio hapa. Rahel.
Asante sana Joki Hampa kwa mapitio hayo ya magazeti, na kabla hujarejea kwa ajili ya taarifa ya habari, na mgeni mwingine hapa ni Mheshimiwa Juma Nkamia huyu, lakini ni makamu mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge, lakini mbunge vile wa jimbo la Kondoa Kusini kama sijakosea. Mheshimiwa, karibu sana.
Asante sana Recha, habari za siku?
Nzuri kabisa.
Ujambo?
Mimi si jambo mheshimiwa. Lakini Joki Hampa pia angependa kukusalimia mheshimiwa.
Mheshimiwa, habari asubuhi.
Njema Mwalimu Joki Hampa, habari za siku nyingi.
Njema tu.
Nakumbuka hicho kiti nilikuwa nakaa zamani.
Ulikuwa ukikaa hiki.
Sawa.
Hongera sana.
Kabla tujamruhusu Joki Hampa kwa ajili ya taarifa ya habari, ni mbunge mpya umeingia bungeni na ninavyofahamu unarudi kwenye mkutano utakuwa ni mkutano wako wa pili wa bunge tarehe 5 mwezi ujao. Vipi jimboni?
Kwa kweli kwanza niwashukuru sana TBC kuniita na mimi nimekuja. Lakini pia niseme tu kwamba niwashukuru sana TBC wale wote walioniombea dua na kunipa michango mbalimbali, hatimaye nikashinda kiti cha ubunge. Jimboni tunaendelea vizuri. Tuko jimbo la Kondoa Kusini, wilaya mpya ya Chemba ambayo itaanza kazi mwezi wa 7. Kazi inakwenda vizuri kwa sasa. Labda niseme tu kwamba kikubwa zaidi ambacho naweza nikafarijika kwamba nimeanza kazi juzi juzi, bado kipindi kifupi. Tumefanikiwa kupata msaada mkubwa sana wa maji kutoka kwa Bwana Sabodo, Mustafa Sabodo, ambaye ametangaza kutoa visima karibu 700 nchini. Lakini kwenye jimbo letu ama wilaya nzima ya Kondoa ametupatia visima 10. Kwa kweli ni msaada mkubwa sana. Na hivi sasa kampuni ya Aqua wanaendelea kuchimba maji. Ni msaada mkubwa sana. Yaani najiona ni kama nimezaliwa upya, kwamba tatizo letu kubwa katika jimbo lile kuna matatizo makubwa ya maji, matatizo ya elimu, matatizo ya mpaka. Kwa mfano, kuna mgogoro wa mpaka kati ya Kondoa na Kiteto, kuna matatizo ya miundombinu. Lakini kwa hili la maji hili ambalo wakati ule wa kampeni mimi nilikuwa nasema kwamba pengine ndio kipaumbele chetu cha kwanza, na hata Mheshimiwa Rais alipokuja aliona hali hiyo na ameahidi serikali yake, na kweli inafanya vizuri sana kuweza kusaidia jimbo letu na wilaya nzima ya Kondoa ili tuweze kufikia malengo kwamba sasa wananchi wapate maji ya uhakika. Na kwa kweli namshukuru sana Mheshimiwa Rais, namshukuru sana Mustafa Sabodo, ametusaidia kwa kweli. Ametupa zaidi ya milioni 200 na kitu. Ukitilia maanani mimi mbunge bado mgeni, na huu si msaada mdogo, ni msaada mkubwa sana.
Na nitaka ni kuulize tu kwamba umeingia bungeni, umeonaje michakato ndani ya bunge? Kifupi sana.
Mi niseme kwamba kwanza kipindi cha kwanza nilikuwa najifunza nimeingiaje ndani ya bunge. Mkutano uliofuata nikawa najifunza wenzangu wameingiaje ndani ya bunge. Na nilikuwa najaribu pia kwanza niangalie bunge linaendeshwaje. Kwa hiyo ile changamoto iliyomo ndani ya bunge ni kama unasema bunge ni bunge tukufu. Lakini mimi kuingia mle ndani si kwamba labda ni inawezekana nikawa ni mipango ya Mungu, lakini wananchi wenyewe ndio wamesema kwamba nenda katuwakilishe. Na mimi niko tayari kuwawakilisha wananchi wa jimbo la Kondoa Kusini kwa nguvu zangu zote. Kumbuka nimefanya kazi TBC, nimeacha kazi Voice of America ya pesa nyingi kabisa, lakini nikasema
na mchakato ulichukua muda mrefu sana, miaka mingi.
na mchakato umechukua muda mrefu. Lakini nasema Mungu amefungua milango yake, na namshukuru pia Mwenyezi Mungu.
Asante, tutarejea kwako Mheshimiwa Nkamia, lakini kwa sasa basi Joki Hampa nikukaribishe katika taarifa ya habari. Karibu.